Kwa hiyo baby, vipi? Mnakuja wote wawili? Mmoja wewe, maana si mimi nimewambia mje wawili, maana rafiki yangu yupo hapa nishamwandaa kabisa tayari kila kitu kuwatoa, kama ni kuwatoa out tayari kabisa. Na yeye yupo hapa, kwa hiyo nilikuwa nadai mje wawili. Fanya mchongo kama huo basi, maana ukija peke yako, maana yeye sasa atajisikia vizuri. Si unajua na wewe bana. Mje wawili. Si ndio itapendeza sasa, hata kama ni kutoka out itapendeza basi, watu wanne pale sitakuwa fresh kabisa. Au wewe ulikuwa unaonaje? Fanya hivyo sasa eti.
Oa. Bro, ambiwa waje watu wawili.
Haya, poa, haina shida mwanangu.
Ambiwa waje watu wawili, hawataki hela nini?
Kwa bro, mbona kama mchongo pale, twende tukadake mchongo.
Inawezekana kwa au sio?
Twende.
Tuaminie mwanangu.
Twende zao, hiyo mwali hiyo ishaingia.
Mcheki mwanangu hii mali.
Oa, kama kaa.
Kwa sana kaka.
Fresh.
Fresh.
Elekeza.
Poa.
Ya.
Mwanangu nimesikia unasema mchongo wa pesa nini, waambie waje wawili mwanangu, hebu tupe mchongo mwanangu, usijua life ngumu hii mwanangu.
Ah, baba mkubwa hapo anaongelea mademu. Weekend hii unajua tena kuna mtoko fulani hivi.
Oh, kaka. Sisi tukajua unaongelea habari za hela mwanangu, kumbe unakuja kutuambia habari za mademu. Sisi tumetoka vile tunajua ni habari za pesa. Oh.
Shida ni mademu bwana.
Unazengua mwanangu, dogo, hebu chukua phone hiyo mwanangu.
Oa, mimi waje.
Watembeza katambo mwanangu. Mwanangu.
Shida ni yenyewe.
Kwa mwanangu, sio utatia usnitch hapo mwanangu.
Sasa mimi nimekuaje jamani?
Sio utatetea habari za hapa, sisi ndio watoto wa mjini hapa mwanangu.
Sisi watoto wa mjini kuja kutuambia Le monde part en couille. Non. C'est-à-dire,